Tobias Chanji.
Siku chache tu baada ya Wizara ya Afya kutangaza mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti za Kisumu, Migori na Nairobi, Wakenya wengi bado hawachukui tahadhari ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo ambao umesababisha vifo 6 kwa muda wa saa 44 zilizopita. Wizara ya Afya imewahimiza Wakenya kuwa waangalifu na kuzingatia viwango vya juu vya usafi ili kuzuia msambao. Mwanahabari wetu wa afya na sayansi Chebet Birir anaarifu.
Umebaini kuwa licha ya serikali kutoa agizo la Wakenya kuwa makini sana na kuweka mazingira yao safi, wauzaji wengi wa vyakula wanaendelea kufanya biashara zao kando kando ya mitaro ya maji taka. Haya yanajiri huku mlipuko wa kipindupindu ukiripotiwa kuenea kwa kasi. Aidha, zaidi ya watu 5 wameripotiwa kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo chini ya saa 48 iliyopita.
The source has not been established, but we have teams on the ground just trying to look at the risk factors, what is predisposing the community to cholera, and in due course we will know what it is. However, we are currently putting interventions in place. Cholera being a fecal-oral disease, meaning if you eat infected fecal matter, maybe with the water or food, you will get cholera.
Kaunti ya Migori imeathirika zaidi ikiripoti visa 53 na kifo kimoja, huku Kisumu ikifuatilia kwa ukaribu kwa visa 32 na vifo 4. Kaunti ya Nairobi imesajili visa 12 na kifo kimoja. Kaunti zote nchini zimewekwa kwenye tahadhari ya juu ili kuepuka maambukizi zaidi. Katika kaunti ya Migori, mkurupuko huo umezua hofu na kupeleka wito wa haraka kwa serikali.
Tunaomba serikali yetu ifanye juu chini, hata ifanye kufunza wananchi juu ya ugonjwa ya kolera na jinsi tunaweza zuia hii ugonjwa ili tusikuwe na maafa mingi katika kaunti yetu.
Katika maeneo ya Kitengela, wakazi wameitaka serikali ya kaunti ya Kajiado kuzoa taka na kuzitupa maeneo yanayostahili. Akizungumza jijini Kirinyaga, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema kuwa Wakenya wamepuuza kuchemsha maji ya kunywa na kunawa mikono mara kwa mara, jambo ambalo limesababisha kuenea kwa kipindupindu.
I am asking for total implementation and oversight of the community health promoters so that they are able to distribute the water treatment tablets and chlorine to the households.
Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki.